Jina langu naitwa Lazaro, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Pamoja na mimi hapa niko na mheshimiwa diwani wa kata ya Gallapo ambaye ndio mwenyeji wetu hapa, lakini niko na mheshimiwa diwani wa kata ya Endakiso. Leo nilikuwa katika mwendelezo wa ziara yangu ya kutembelea kata zote kwa ajili ya uhakiki wa namna ambavyo watendaji na wananchi tunaendelea kutekeleza miradi ambayo tumepata fedha kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru kwa kazi na upendo na fedha zimekuja. Kwa hiyo tumekuwa na kikao kazi kizuri. Nilianza asubuhi, nilikuwa eneo la Magugu ambako nilikutana na viongozi na watendaji wa kata za Nkaiti, Kisangaji, kata ya Kiru pamoja na kata ya Magugu, na sasa niko hapa. Nawashukuru kwanza waheshimiwa madiwani wote walikuwepo na wametekeleza wajibu wao wa kizalendo kwa kuhakikisha kwenye kata zao miradi inatekelezwa vizuri. Kazi zinakwenda vizuri kiujumla. Yako maeneo machache ambayo kwa sababu tofauti tofauti miradi haikuanza kwa wakati, lakini tumekubaliana kwa kauli moja kwamba miradi itakwenda kuanza na kutekelezwa kwa wakati. Tumesisitizana mambo kadhaa. Moja ni kuhakikisha vikao vyote rasmi vinavyotakiwa miradi kutambulishwa kabla ya kuanza kutekelezwa itambulishwe, kamati za maendeleo za kata, mikutano ya serikali za vijiji, lakini mwisho wananchi kule ambako mradi unatekelezwa. Lakini la pili, watu wanaohusika, kamati zile kuhakikisha wanashindanisha na kupata bei za soko zilizo chini wakati wananunua vifaa. Huko utaratibu wa watu kutengeneza urafiki na kununua vitu kwa bei kali, matokeo yake miradi mingi inaonekana fedha zimekwisha na miradi haijaisha kwa sababu ya uzembe. Tumekemea hilo. Na lingine tumeelekeza kupata mafundi wenye weledi, mafundi wenye historia nzuri, wasiokuwa wavivu, wenye wanaojimudu kwa wao kufanya kazi, lakini wenye uwezo pia wa kifedha, ambao kama fedha imechelewa siku moja mbili, ana uwezo wa kumudu ulipa genge lake na kazi zisikwame. Kwa hiyo nashukuru sana halmashauri ya wilaya ya Babati, mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Noya, mkurugenzi Madam Mbogo, waheshimiwa madiwani na watumishi wote wa halmashauri kata zote 25. Tunakwenda vizuri na tunataka miradi hii ambayo tumepata fedha mwishoni kufikia mwishoni mwa mwezi Februari yote iwe imekwisha, kwa sababu tunaamini rais wetu ataendelea kuleta fedha nyingine, tusije tukawa na miradi mingi na tukashindwa kuitekeleza ipasavyo.
Naitwa Michael Nasi, diwani wa kata ya Gallapo. Tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa maelekezo yake ambayo ametutolea katika kikao hiki. Tutayazingatia na kuhakikisha kwamba kazi zitakwisha katika muda ule unaotakiwa. Pia tunamshukuru Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha. Kipindi hiki cha uongozi wake ametuletea fedha nyingi sana kiasi ambacho wananchi wameweza kupokelewa mzigo mkubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa juhudi zake. Tutayafuata maelekezo jinsi tulivyoelekezwa na mkuu wa wilaya, na yeye tunamshukuru sana kwa ufuatiliaji. Anatusaidia sana kwa wale wazembe ambao wanaosumbua sumbua. Asante sana.
Mimi kwa majina naitwa Hassani Omari Dodo, diwani wa kata ya Endakiso. Mimi kwanza namshukuru sana mkuu wetu wa wilaya ndugu Lazaro Twange kwa kutuita sisi madiwani pamoja na wajumbe wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji, watendaji, walimu wakuu, ambapo hii miradi imeelekezwa katika shule zetu. Tumepata fedha, kwa mfano mimi kule shule ya msingi Kijedabu nimepata milioni 62 ambayo itajenga matundu 23. Tumeanza huo mchakato na kwa maelekezo ya mkuu wa wilaya sisi tumejipanga kutoka hapa sasa, tukifika tunahakikisha kwenda kutekeleza majukumu yote tuliyopangiana. Nimshukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutuhamasisha na tunamhakikishia, mimi binafsi namhakikishia kwa sababu mradi huu kwangu mimi ni awamu ya pili sasa napata. Mradi wa awamu ya kwanza nilipata huu msimu wa mwaka jana shule ya msingi kwa raha na tulifanya vizuri. Mkuu wa wilaya, nikuhakikishie wale wataalamu walipokuja, mradi wa ule wa shule ya msingi kwa raha ulikuwa namba moja katika zile shule 13 ambazo tulipata hizo fedha. Ndio maana leo na mimi natembea kifua mbele kwa kuhakikisha kwamba huu mradi wa Kijedabu nitausimamia na wenyewe pia uwe nafasi ya kwanza. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha nyingi kuwasaidia wananchi kutatua changamoto. Mwaka jana kata yetu pia ilikumbwa na hali ya ukame, hatukupata mavuno ya kutosha, hatukuwa na chakula, lakini wananchi Kwa kuona serikali yao inawashika mkono, basi walicho nacho walijitoa, tukahakikisha hii miradi tunaikamilisha. Mimi nishukuru sana mkuu wa wilaya, nasema sintakuangusha, nitahakikisha kwamba ninakusaidia kwa nguvu zangu zote kuhakikisha hii miradi inakamilika.